Yes, ni tarehe 2 Januari 2020. Ndugu yangu, uko wapi sasa hivi? Habari yako? Hii ni Dada za EATV, karibu sana. Tumeshaanza mwaka sasa. Kama bado wewe unaendelea hapo Happy New Year, Happy New Year, siku zimeisha. Mimi naweza nikakwambia tu kwamba 2021 is next. Karibu sana, uko na mimi Najma Poa. Alafu sasa nikwambie kitu, kama kawaida, unajua tumevuka mwaka na wadhamini wetu Soft Plus, lakini pia na Coca-Cola na Maznat tuko nao hapa kwenye Dada's. Unatizama live kokote ulipo. Kama bado upo katika likizo kako hapo kidogo nini, basi umekaa pembeni na Coca-Cola yako ya baridi kabisa, unaonja msisimko huku unatizama Dada's live. Sasa utakuwa unaangalia nini sasa hivi kama sio Dada's live bila chenga? Humu ndani siko peke yangu, Niko na Mae, alafu usimpeke Mae kwanza. Tuko na mtu humu ndani, Najua utakuwa unataka kumjua ni nani. Kama kawaida, celebrity co-host tulionaye leo exclusive ni AT. Hivi wangapi wanamkumbuka AT? Director hebu mpeleka tumuone AT hapo, watu hawajamjua bado. AT yuko ndani ya mjengo, karibu sana.
Mwangaruka.
Ay, Mwadea Mayo.
Mwadhira mayo.
Wangaruka sasa hivi bwana.
Mwangaruka.
Vile hujui kilugha chenu.
Wangaruka wamesha.
Mwabeja, mwabeja sana.
Haya bwana, basi mimi nimefurahi sana AT, karibu sana kwenye Dada's.
Asante sana.
Mimi binafsi kwa mara ya kwanza namuona AT live leo, kwa sababu nilikuwa nimezoea kumuona kwenye TV
Na mimi pia kwa mara ya kwanza kwenye TV tu.
Unajisikiaje?
enzi hizo. Najisikia vizuri kuwa na umesema mwanaume halisi.
Yeah, mwanaume halisi.
Hatari sana basi.
Alisikia hatari sana.
Mayo, uko poa?
Niko poa kabisa, namshukuru Mungu. Na hivi na kamwaka kaka ndo kana kapya bado yani kapya kapya, na mimi tunaona hivyo kwa mpya, basi mambo gudi gudi tu.
Ingawa ndugu yangu jana tumefanya show tumechoka choka, lakini yeah.
Kawaida, si ndo kazi yetu. Hivi nafikiri na sisi tungepumzika jana wao hapo sasa.
Wangemwangalia nani sasa?
Sisi ndo watu wa burudani, kwa hiyo lazima tuwepo hapa kila siku. Kasoro Jumamosi na Jumapili tu.
Unaona mambo hayo, na wakituuzi tunaweza tukaenda Jumamosi na Jumapili vile vile.
Hizo siku na sisi tu.
Lakini tuko hapa live kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Yeah, it's 2020, lakini hamna kitu kimebadilika bado. Sisi tuko hapa saa 5 kamili mpaka saa 6 kila siku hapa hapa EastAfricaTV. Sasa nisikilize ndugu yangu, twende mapumziko kidogo, tukirudi hapa tunaanza soga yetu ya kwanza. Nasisitiza na narudia tena kukwambia kwamba kama umekaa hapo sasa hivi hujashika Coca-Cola yako ya baridi, basi hebu kanunue Coca-Cola kwa Mangi, mwambie Mangi, tumeingia 2020, fanya basi unipe Coca-Cola. Naangaliaje Dada's bila kuwa na msisimko pembeni, kitu cha baridi, kijasho kikishuka pale. Mimi leo nimeamua kuisema mapema, hamna mambo ya kusubiri lunch. Leo mapema, sauti zimekauka kushangilia mkesha, nini nini, lakini twende sambamba, najua tutakuwa tuna kauchovu lakini tuko pamoja, haina namna. Maana jana tulikuwa hapa, sasa tunashindwaje kuendeleza gurudumu hili? Soga yetu ya kwanza bwana leo kwenye Dada's kama kawaida inasema kuna mipaka ya kuwa shabiki. Trending topic hii imeendana na mada moja hivi ambayo tumeikuta kwenye blog mojawapo huko kwenye Instagram huko kwenye mitandao ya kijamii ambayo inasema mashabiki wa klabu ya Yanga wakiwa njiani kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam kwa usafiri wa baisikeli kushuhudia mchezo wa watani wa jadi Simba SC vs Yanga SC, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi Januari tarehe 4 2020 uwanja wa Taifa.
Du. Au kweli mashabiki wa baiskeli.
Naona mambo hayo sasa. Yaani nakwambiaje, 2020 imeanza na mbwembwe, watu wameendesha baisikeli.
Na wanasema kwamba sio kwamba hawana nauli, nauli wanazo.
Na wamesema wenyewe kwamba sio kwamba hatuna nauli, ila tumefanya hivyo kuhamasisha kwenye mashabiki kwamba waje waje waje.
Kuhamasisha mashabiki. Aise.
Alafu sasa hapa imeandikwa vizuri tu kwamba ni mashabiki wa klabu ya Yanga ndio wamefanya hichi kitu.
Do.
Sasa ndugu yangu, hatutabiri mabaya, ila ikitokea la kutokea.
Hapo sasa.
Eti jamani, wenzangu, labda tuendelee kutoa maoni humu ndani. Eti kuna mipaka ya kuwa shabiki.
Okay? Yeah, shabiki ana mipaka yake. Na katika mipaka yake kuna kule kushabikia kuleta fujo kwa wale watu ambao unawashabikia, huo sio ushabiki. Unakuwa ni ufuasi. Kwa sababu kuna watu wawili, kuna mshabiki na mfuasi. Mara nyingi sana kwenye vyama vya siasa huwa hakuna mashabiki, kuna wafuasi. Sasa kwenye burudani ndo kuna mashabiki. Si umeelewa? Kwa hiyo ana mipaka yake, hatakiwi kuivunja. Moja kati ya vitu ambavyo vinahamasisha mashabiki wawe wengi ni kitu kama hiki. Kwa sababu mpira ni burudani na burudani inahitaji ubunifu, inahitaji mashabiki kutambiana kwa ajili ya ushabiki. Lakini endapo mtasababisha Vita baina ya timu mbili, maugomvi uwanjani, nyewe sio mashabiki. Yaani nyinyi ni wafuasi. Kazi yenu ni kuharibisha vita. Na ndio maana unaona siasa ina uwezo wa kusababisha vita katika nchi. Kwa hiyo unakuwa ni ufuasi. Kwa hiyo otherwise kushinda, kufungwa ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Kubaliane na matokeo. Sijui umeelewa?
Ni lazima kuwe na mipaka jamani katika ushabiki.
Hiyo mipaka. Sasa wewe unashabikia mfano Yanga au Simba. Sawa, ushabiki wako unajifanya umezidi mipaka, unakuta yani mchezaji wa timu fulani kwa sababu sio timu unashabikia, unaenda kumfanyia fujo, huo sio ushabiki huo.
Kabisa. Wakuta wengine mpaka wanachomana na
Lazima uweke mipaka yako.
Lazima uwe na mipaka.
visu eti.
Mai, wewe mawazo yako yakoje kwenye hili?
Ni hivyo tu kwamba ushabiki unatakiwa uwe na mipaka. Kwa sababu mwingine anajisahau. Tukiacha kwenye masuala haya ya mechi sijui nini, hata katika wasanii, yani unakuta huyu labda timu fulani, huyu timu fulani, wanabishana kitu cha kijinga mpaka inafikia wanachomana visu, wanatoana uhai. Kwa hiyo mtu ukiweka mipaka ukasema yule yupo katika kazi, nikifurahie kile anachokifanya lakini nisipitilize mipaka.
Yeah.
Kwa sababu baada ya pale kuna maisha mengine ambayo yeye anaendelea nayo, wewe hujui huko. Na kwenye mechi labda unakuta watu wanapigana, lakini wale wakishatoka pale ni marafiki, wapo kazini. Kwa hiyo ushabiki ni vizuri ukawa na mipaka ili kuepusha yaani maafa mengine. Sasa kama wanaotembea na baiskeli wanatoka mwendo mrefu sana, wanaweza wakapata hata magonjwa au wakachoka wakafika huko, hata raha tena ya kushangilia isiwepo.
Unajua kitu kimoja bwana, kwenye ushabiki kuna excitement fulani ambayo haiangalii upande wa pili. Yaani kuna namna watu wanafanya vitu afu hawawazi baada ya hapa mimi kuumwa miguu.
Na kwa nini?
Nimekuja mpaka huku mara ndaa tumefungwa, tuombei.
Kabisa.
Utandoa yale mambo ya kwanza kupata clip watu wanalia mtandaoni.
Kabisa.
Mimi nafikiria kitu kimoja.
Machozi.
Mara nyingi imekuwa sio kwa Tanzania tu, Afrika nzima, wanapotaka kufanya jambo hawaangalii kwanza hasara.
Yeah.
Wanaangalia kwanza faida, kwamba nikifika nitasifiwa. Lakini by the way, je, kama haukufika umeishia njiani? Nini kinachofuata? Uliangalia afya yako wakati unaondoka? Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vitavyomfanya pia kwa mwili wake sasa kuonesha kila kitu kwenye mwili ni mazoezi. Mazoezi unajua yanasababisha kuonesha kwamba wewe unaumwa. Hata ukipanda mlima tu, mazoezi makubwa ni kupanda mlima kiafya. Yaani ukipanda tu mlima kwa muda mrefu kushuka chini, yani mwili wako utakwambia kwamba wewe una tatizo fulani fulani fulani. Na kuendesha baskeli moja ni hivyo hivyo. Umefika zako Mkuranga, mambo yamekuwa sio mambo tena.
Tena kutoka Mtwara hadi huko.
Shughuli.
Sasa mimi yani natamani niongelee zaidi kwenye upana kwa sababu sio tu hiyo, okay, kuna ule ushabiki wa kuonesha kwamba yes, sisi ni damu damu and we can do whatever, we can do chochote kwa ajili ya timu yetu, kwa ajili ya hicho kitu ambacho tunakishabikia. Lakini kuna upande mwingine kama alivyosema AT, kuna ule ushabiki mandazi. Yaani mnafanya vitu mnakuja sifa sasa yani, alafu baadaye mnakuja kutengeneza majuto.
Ushabiki sifa sasa.
Kwa hiyo lazima mipaka iwepo of course, lakini huwezi kuizuia excitement. Yaani ujijue tu kwamba by the time unafanya hiyo excitement, ujue kwamba kuna namna, kuna kulose. Sasa utakapo lose pia please baki kuwa excited, kwa sababu ukishaanza kuleta huzuni tutakucheka, tutakuhuzunisha na sisi hautatupenda. Utaanza kutengeneza nini?
Kabisa.
Ubaya sasa, utaanza kutengeneza vita baina yetu.
Ubaya kwa kweli.
Lakini pia kuna ushabiki mwingine inafika hatua yani watu wanavunja vitu, wanaharibu vitu. Ule uwanja wa Taifa pale nasikia unakarabatiwa baada ya kila mechi, kwa sababu watu wanaharibu vitu, watu wanafanya vurugu.
I say.
Imagine mmekuja kusherehekea kitu fulani kwa yani ni furaha tu, mapolisi wamesimama yani kama tumekuja kufanya nini sijui, kumbe ni
Tafikiri vita.
Kitu ambacho mimi ningependa mtu kama Mtanzania yote ambaye unanisikia, kama hujawa tayari kushabikia kitu usiingie.
Kabisa.
Kwa sababu kuna tofauti kati ya ushabiki na kuondoa maendeleo ya watu walioyaweka. Umeelewa? Mwisho wa siku unaweza ukapendelea Simba ukavunja viti, alafu klabu ndo inapata matatizo kwa sababu watu wao. Wewe umekaa zako Temeke huko, umekaa zako Kijichi huko, unakula zako chapati zako, habari hauna.
Unakula bata.
Lakini hawa huku wewe ndo unawapa mizigo mingine mikubwa. Kama huwezi kuwa mshabiki, kaa pembeni. Amua kuwa shabiki, kushabikia kwa sababu ya burudani.
Na kushabikia kwa amani.
Basi. Msimu, kama unaweza chukua ndege nenda. Mbona kina Bongozozo wanatoka zao Uingereza wanakuja huku taratibu kabisa, wanakaa wakimaliza wanaenda zao, hawafanyi fujo, wanaenjoy fresh.
Wanakuja
Tukifungwa wanaenjoy, tukishinda wanaenjoy. Sasa wewe yeah.
Yaani hao wenye baskeli hao mimi sijui mpaka siku wanafika hapa, sijui wanafika lini, bado hawajafika.
Afu
Bado hawajafika, bado.
Mtwara mpaka Dar wanaenda wakati hawajafika.
Yaani wakifika hapa tunawapeleka hospitali, wanaenda kulazwa mpaka mechi inaisha, wanarudi kwao, wanarudishwa tena sijui nani jamani.
Tuombe wafike salama, warudi salama,
Excitement si kwa kweli tuombe wafike salama warudi
Du.
watengeneze CV nzuri katika klabu yao.
salama.
Yeah.
Shida za kujitakia.
Lakini kwa kweli hii ni mpya ya mwaka 2020.
Hii mpya.
Kwa sababu unaweza ukashangaa wenzetu wakafika bado wakawa washangiliaji wakubwa kuliko hata wale ambao wametoka hapo, ametoka tu hapo mbele katembea mpaka uwanja wa Taifa. Wale wakawa ndo mashabiki kweli kweli. Lakini pia jamani, hata wachezaji kwenye kujipanga kwao, leo ni tarehe 2 mpaka tarehe 4 wana siku moja jamani.
Tarehe 4.
At least kweli waliowashabikia na baisikeli basi tusiwaaibishe.
Kwa kweli.
Wachezaji tunaomba, yani msije make mkifungwa, yani wewe wenye baisikeli
Watauza baiskeli watarudi kwa miguu kwao.
I can't imagine hali itakuwaje, kwa sababu mimi huwa mechi nyingi sifuatilii kiukweli. Mimi sio mtu wa mipira sana, lakini kila baada ya mechi ya Simba na Yanga lazima majibu yake niyapate na nijue hali ya hewa inaendeleaje kwenye game. Yani lazima kutatokea, yani lazima yani hapo ni kama na hizo baiskeli sijui nini, lazima Simba watapata kitu cha kuwasema Yanga.
Kabisa.
Yani watapata kitu cha kuwatiz Yanga.
Huko mitandaoni kutanuka huko na baiskeli.
Kitu ambacho nimekipenda kwenye mpira, wanazungumzia kwamba Simba na Yanga ni watani wa jadi. Watanzania wachukue utani. Wachukue hili neno la utani kwanza ndo zuri, ili waweze kumaliza mechi salama hata kati yao atakayefungwa.
Hawachukui.
Kwa
Kweli kabisa.
Kabisa.
sababu huu ni utani tu, atakayefungwa si kamtania mwenziwe.
Ndio.
Na ushabiki ndugu yangu uweze kuuvumilia utani.
Tusichukulie vinginevyo. Mtani wako unaambia mvumilie. Watu wanafanya utani bana harusini.
Wengine wanajisahau, hawajui kama ni utani jamani.
Mtu anakuja anakuambia unaoa mke gani wewe, mimi nishatoka naye jana. Ni utani tu kwenye familia.
Ila nyie kuna watu wengine wanakuwaga wana ushabiki ile ndaki ndaki, mpaka nasikia watu wengine mtu anakwambia alitaka kunywa sumu, mwingine anataka kujiua.
Mwingine anajiua jamani.
Sasa huo unakuwa sio ushabiki. Vile vitu wanaingiza na sifa.
Ujinga.
Unajua sifa yani ndo mama wa ujinga. Unazaa mambo mengi sana. Haina maana kwamba mwanamke ni mjinga. Mama manake kitu ambacho kinazaa, kinachozalisha vitu vingi sana.
Cha kwanza kianzilishi.
Kwa hiyo mtu mwenye sifa huwa ana vitu ndani tofauti tofauti, anaweza kufanya jambo likaleta hasara kwake. Ndio maana Waswahili wanasema kwamba yani mjinga haogopi hasara.
Kabisa.
Yani ile litakalotokea yote, mpenda sifa haogopi hasara. Chochote kinachotokezea yeye kwake sawa. Kwa hiyo tena kuwa ni vitu ambavyo ni sifa tu. Unajaribu kunywa sumu afu kumbe Israeli anakubali, anaitikia wito wako.
Oho, tena ukifanya sifa ndugu yangu afu ujikute labda ndo umepiga vyombo.
Tena anakuwa Israeli yuko pembeni yako tena anakusubiri umalize.
Unachomoka dakika 0.
Yaani naomba tu nikwambie kwamba yani bora unapokuwa unafanya vitu vyako vya vituko usiwe umepiga tungi.
Ndio hatari.
Kwa sababu baadaye ukija kuambia ulichokuwa umekifanya utakataa. Sijui kwa nini wanakuwaga wanakataa walichokuwa wamekifanya. Wanakuwa alafu tuliwahi kuzungumzia hichi kwenye dada za hapa kwamba unakutaga watu ambao wamepiga tungi wakija wakiwa wanafanya sifa baadaye kuja kumwambia anakataa kata kata.
Anakataa, sio mimi.
Lakini tumesikia vizuri sana kwamba Itika kwambia hapa kwamba kuna ufuasi na ushabiki.
Kweli nilifanya hivyo? Do.
Shabiki.
Jiangalie wewe uko eneo gani. Kama kuna ushabiki fanya ushabiki, kama kuna ufuasi fanya ufuasi. Basi sawa, mimi naomba nikwambie ni mshabiki ndaki ndaki wa Soft Plus, na ndo maana tumevuka nayo mwaka, na ndo maana leo tarehe 2 nimeweza kukwambia mapema. AT, hii ni pedi ya mtoto wa kike.
Na ndio. Sawa.
Pedi hii ni nzuri kwa sababu humu ndani kwanza kuna pisi 8 kamilifu na pantliner 2.
Ndio.
Inamsaidia mtoto wa kike, inamlinda, na kuna layer 8 za ulinzi ambazo zinakulinda kwenye maradhi, nataka niseme
Okay.
Maradhi.
madhara. Maradhi mbalimbali. Yani kwenye siku zetu zile tunakutana na vitu vingi sana. Kuna miwasho, kuna harara, kuna UTI na mambo mengine, lakini Soft Plus ndo mkombozi wetu. Sisi huyu tunamuita rafiki wetu wa kweli. Kwa hiyo kama unaangalia dadas na ni binti, basi 2020 hamna pedi nyingine unaweza ukaitumia zaidi ya Soft Plus. Pamba yake ni laini na nzuri na inapatikana Tanzania nzima. Hakuna mabadiliko yoyote. Jengo lao liko pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika pale floor namba 8 ndio ofisi zao zilipo. Ukifika pale basi nakutajia namba za simu ili uweze kuwasiliana nao vizuri. Tumeanza mwaka mpya kibiashara zaidi, bado tuko nayo sambamba, kawe wakala basi ni 0743 200 500 au 0625 500 700. Tunasema Soft Plus Flexible Fund. Twende mapumziko mafupi, tukirudi hapa tunaendelea na soga yetu ya pili. Hii ni DADAZ